Mbele uko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bwana, nimekutana na moja kati ya wachezaji ambao mimi nawakubali kabisa bwana, Mashaka Pogba, top striker. Bwana, unyama hatari, unajua nilikuwa nimeuangalia umeweka juani pale. Eh? Huo hamna ngapi huo?
Huo mwanangu huo. Huo nimenunua kwa Paulo Maona huo.
Paulo Maona.
Laki laki na 30 wanauza.
Sawa kabisa.
Unajua viatu bei.
Laki na 30. Bwana, angalia watu. Huu kama Mbappe huo unaingia ingia hapo.
Nike Air mpya.
Unajipenda sana Mashaka.
Mcheza mpira lazima uwe smart.
Bora na fashion.
Ya bora na fashion. Unaona kama sasa hivi unatoka mazoezini, unakuwa unapendeza, mchezaji unavutia. Mchezaji unatakiwa ujipende kila sehemu kabisa.
Bwana, mimi nataka uniambie ligi kuu umecheza timu ngapi na ligi daraja la kwanza umecheza timu ngapi?
Mimi ligi kuu katika kwanza kuanza maisha yangu ya mpira. Maisha yangu ya mpira mimi Premier.
Premier, yani ukiambiwa bwana Premier, maana si ndo profile yako hiyo?
Profile.
Umecheza timu ngapi ligi kuu?
Mi Premier nimecheza timu tatu. Timu tatu au mpaka nne. Kwa sababu ya kwanza mimi kabla ndo naanza maisha ya mpira kuna kituo kilikuwa kinaitwa Pangolini.
Ya kwanza.
Kilikuwa Kinondoni, alikianzisha kocha Mkwasa. Kwenye kucheza cheza tukaonekana, tukapelekwa Azam. Tukacheza Azam B, sema haikuwa riski. Si unajua mpira nao riski. Hatukupandishwa timu wakubwa. Mimi nikacheza Azam B, nikaja nikaondoka.
Azam B, labda unakumbuka ulikutana na wachezaji gani ambao leo sisi tunaweza tukawafahamu?
Azam B mimi nimecheza na Yahaya Zaidi, nimecheza na Abbas Kapombe, nimecheza na Sospeter Banyana, Sadala Lipangwile, nimecheza na Shabani Idi Chilunda, yani timu nzima mimi ndo yani nimeenda kwa sababu nimetoka mtaani, mimi ndo mdogo. Kwa hiyo wale nimewakuta tayari washakuwa experienced. Afu nafasi nilikuwa nacheza mimi kwa sababu mbele kwa Shabani Idi Chilunda, kulikuwa na Sadala, kulikuwa na watoto wengine kama Nigeria hivi. Kwa hiyo ikaniwia vigumu kwa sababu sometimes lazima ukubali, ukimkuta mtu kakupita lazima ukubali. Kwa hiyo wale wakawa wakubwa wamenipita afu wana experience kubwa. Kwa hiyo mimi sikudumu sana, nikatoka. Nikarudishwa timu ya Azam ya ilikuwa ya chini ya miaka 17. Miaka 17 nikacheza, kuna kocha mmoja akaniona anaitwa Charles Otieno. Huyu alikuwa Afrika Lioni. Walikuja kucheza mechi pale. Akaniona. Akanambia njoo ujiunge huko. Nikaenda na timu ya under 20 ya Afrika Lioni. Kama Mungu akajalia tukacheza mashindano ya under 20 tukaenda Bukoba. Kwenda Bukoba tukaperform vizuri, wakaja makocha wengine wazungu katika kuchaguliwa wachezaji watano na mimi nikawa namba moja. Huwezi kuamini, moja kwa moja nikapanda kwa wakubwa, nikacheza ligi, nimecheza ligi, nimecheza ligi na Afrika Lioni.
Na African Lion.
Afrika Lioni huo msimu wa 2019 2020.
Simu gani?
Afrika Lioni ikaja ikashuka daraja, ikawa daraja la kwanza. Tukaendelea na daraja la kwanza, daraja la kwanza. Mimi sasa nikaja nikasajiliwa Lipuli. Kocha Matola mwenye wana Paluengo kocha.
Wana Paliengo. Suleiman Matola, yeye naambiwa alikufuata mwenyewe Gadeni.
Alinifuata kuna uwanja mmoja Kinondoni kwetu Gadeni, akanifuata akaambia kulikuwa na makaka pale, akaambia bwana kijana vipi? Wakamueleza, akaambia basi mimi namtaka. Huwezi kuamini. Kocha Matola mwenyewe akaambia kijana mimi kesho anatakiwa asafiri. Kweli nikalipiwa kila kitu nikaenda Lipuli. Lipuli nimekaa mimi nusu msimu mzima. Na nimecheza mechi kama sita za mwisho. Nikabahatika kufunga goli mbili si haba. Nikaja nikatolewa timu moja kwa mkopo Iringa ya daraja ya kwanza inaitwa Mtivila Iringa Star. Nikacheza msimu
Kwanza hapo hapo kwenye mti, wakati uko Lipuli umecheza mechi 6 ukafunga goli 2. Na katika umri uliokuwa nao manake ilikuwa ni goli nyingi.
Goli nyingi kweli.
Kuna mechi unadhani ulicheza na Yanga.
Kuna mechi niliingia na Yanga.
Ilikuwaje hiyo mechi?
Ile mechi sio mchezo kwa sababu kwanza sikuwahi toka naanza kucheza mpira sikuwahi kucheza, ukiacha mpira mtaani, mpira ligi sikuwahi kucheza mpira wa mashabiki wengi kama vile. Kwa sababu mashabiki walikuwa ni wengi. Yaani mashabiki wengi, afu unajua hizi timu kubwa ukicheza nazo ukiwa nazo against mashabiki wengine, mashabiki anakuongea jina. Sasa unacheza mpira unakuwa unazubaa sometimes unaona siamini yani. Huwezi kuamini nimecheza mpira nimeingia alikuwa akatoka Paulo Nonga.
Paul Nonga.
Paulo Nonga, baba Paroko.
Mwandamizi Baba Paroko.
Naingia na naambia mdogo wangu kwa sababu ndo muda wako nenda kapambane. Kweli nikacheza vizuri Tule mechi kaisha walitufunga moja sio Yanga kitu kama hicho, lakini nimecheza tukacheza kabisa akina ndani nini kwa namuona tu.
Cotton Juice ukakutana naye.
Cotton, lakini nikakutana naye.
Hajakutisha maana Cotton.
Ah, lazima Cotton sio unajua mteme, akanaona mdogo mdogo, anambia mdogo wangu cheza kule hapa usije we mdogo wangu. Sio unajua pisha mbele.
Pisha mbele.
Sio unajua vitisho vinakuwa vingi. Lakini huwezi kuamini baada ya ile mechi kuna kitu kikaongezeka. Namaliza ile mechi na nimekaa tumekaa nini napigiwa simu, simu zinaita. Hamna kitu nilichofurahi kama simu alonipigia mama. Mama na baba ananiambia safi sana tumekuona mwanangu. Keep it up, endelea kupambana. Yaani kile kitu ndio kikanipa. Lakini mimi naweza.
Ukasema sasa kweli mimi naweza hii shughuli. Ukuta unaweza ukakumbuka ulikuwaje? Maana hapo umetaja Cotton, bila shaka ndio ulikuwa Juma Abduli huo.
Ukuta wa Cotton alikuwa Juma Abduli, alikuwa Busu kama sio Busu au Dante kitu kama hicho. Yanga ya moto, si unajua akina Shishimbi, akina nani?
Ulikutana
Watu kweli.
Baada ya hiyo mechi ilikubadilisha vipi maisha yako?
Baada ya mechi nilibadilisha kwa sababu nikapata marafiki wengi. Marafiki wengi sana Isa. Na baadhi hata watu wengine walikuwa wananibeza kwamba sitofika kokote, dakika ya mwisho kwa marafiki zangu. Marafiki wengi, afu ile Iringa huwezi kuamini. Ile Iringa nikawa ni marafiki watu wengi sasa kaanza kunizoea Iringa ni kama mimi ndo kwetu. Nikawa naishi maisha fulani hivi, yani nikawa najivunia, nikawa na feel proud. Mablaza akina Chibwabwa, wakina Paulo Nonga, Miraji, William Lucian, wote, Galasi, wote wakawa wananiinspire, unajua.
Galas.
Nilikuwa na mwanangu, timu yetu kwa wadogo wawili watatu, mimi Endu na Shabani Ada. Yeah.
Bwana, sasa hivi hapa tumeambiwa bwana kuna ofa. Tunajua tupo katika dirisha dogo la usajili. Tunaambiwa bwana kuna ofa umepata ya Mtibwa Sugar. Mimi kwenye vyanzo vyangu vya uhakika vya kuaminika nataka unithibitishie ni kweli management yako imepokea hiyo taarifa ya kupata dili la kwenda kucheza Mtibwa Sugar?
Madili yapo mengi kwa sababu meneja anapiga simu ananiambia sema kokote, si unajua mpira mchezo wa riski. Penye riski nikiona hapa panastahili mimi naenda nacheza mpira kokote. Si tunacheza mpira sio kwa ajili ya fame, kila siku naongea. Si tunacheza mpira tupate riski. Unajua maisha yetu si yalivyo. Maisha ya mpira unajua ni maisha ya muda. Kwa hiyo unatakiwa mpira wako ukusaidie, unufaike na mpira wako. Usiishie umaarufu tu afu ukaishia una kitu. Kwa hiyo lazima unufaike. Kwa hiyo si mpira kwenye riski mimi ndo naenda. Yaani hiyo mimi ndo kauli yangu. Mimi si unajua mzee wa riski kumelu kumelu. Mimi kwenye riski ndo kwangu baba.
Wewe unataka mate ya kumeza.
Kokote. Hata kwa chini ya mti baba. Kama kuna mtimu chini ya mti, mimi nachukua hela kokote.
Watu wanasema bwana, Pogba tatizo lake bwana, mami I'm going.
Hamna.
I need to lose work.
Si ndo tulivyo. Sisi tunajua malezi. Kila mtu ujue kaelewa malezi yake. Si ndo malezi yetu tulioelewa ndo tulivyo. Kila mimi nimeelewa sana mama yangu.
Mtoto wa mama.
Yaani mimi mama yangu mpaka hapa yenyewe alikuwa hataki nicheze mpira. Lakini mwenyewe dakika ya mwisho mpaka mwenyewe akakubali.
Kweli.
Kabisa.
Ana appreciate kile ambacho unafanya. Bwana, nilikutana na Macho Boban Garden pale katoka kufanya mazoezi. Kasema bwana, huyu unataka uje naye GSM pale kijana wangu pale. Maanake naambiwa bwana mlifanya mabalaa. Wewe bwana GSM lift unazijua sana zile. Na
Hiyo siku Yanga alikuwa anacheza na Mamelodi kule South Africa. Sawa, tulikuwa tumeweka mechi ya pili.
Mechi ya pili hiyo.
Ile mechi paka Yanga wanadhulumiwa goli. Maana wale wametudhulumu tu. Wametudhulumu wa Tanzania, lile ni goli. Tumekaa Salamanda, floor ya juu kabisa. Kule Salamanda sio mchezo mwanangu Isaya. Kule ndo watu wanapoenda kusaini wanachukua mabilioni wakina kwenye kochi jeupe kuna makochi meupe.
Kwenye kochi jeupe.
Kwanza milango yake yenyewe tu ina fingerprint. Alafu kuna vitu lazima ujivunie. Kuna vitu mimi mpira wangu umenisaidia, kwa lazima nivunie. Kuna watu nimekutana nao nisingewajua. Inapigwa simu. Tumekaa kama hivi kwenye makochi, niko mimi Macho, tuko na viongozi wengine wa Yanga. Inapigwa na Chicharito. Na Saleh, inapigwa simu bwana, bwana.
Kutoka wapi?
Inapigwa simu kwa GSM mwenyewe anapiga simu.
Tajiri mwenyewe Ghalib Mohamed.
Tajiri mwenyewe, tulikuwa tunacheza kombe la Ramadhani pale JK. Anapiga simu. Bwana vipi bwana? Kwema hapo? Vipi vijana wote wapo? Kijana wangu yupo Pogba, maana nimesikia bwana. Maana timu, nikaona, bwana huyu tajiri huyu.
Kijana. Kijana wangu. Kumbe ananifahamu?
Kumbe ananijua. La, kweli Mungu mkubwa. So unajua kuna watu wakikujua ujue jivunie sasa.
Kweli kaka.
Akapiga simu, bwana vipi bwana, mimi nikaongea naye. Huwezi kuamini sijawahi kuongea naye yule mtu toka nzalio. Bwana vipi bwana? Kwanza nakushukuru sana. Ile timu ujue ishacheza mashindano ndani ya miaka 3 haijawahi kuvuka makundi. Lakini sisi tumeenda tumeivusha, tumecheza hadi nusu finali. Sisi tumefungwa na Mkwabi nusu finali.
Bwana.
Anapiga vipi bwana kijana wangu, shwari, kwema.
Tajiri anakushukuru.
Tajiri anashukuru, shukrani sana kwanza. Mzigo wako nimemwachia Macho hapo. Kweli Macho katumiwa hela bwana. Katumiwa milioni.
No.
Sasa mimi nika ile milioni, unajua maisha ya mpira lazima uwe kizuri yule na nduguyo. Anaambia naona bwana unasaidia unafunga timu imesonga. Hiyo timu ndani ya miaka 3 mimi nimepata shida hadi nikataka kuivunja. Saleh akanibembeleza na Chicharito na Macho, iache iache. Kweli umenisaidia. Ikatuma milioni pale. Kwenye nikachukua mimi Macho paa akaenda akatoa ile hela akaniletea kabisa milioni Macho. Hajataka na nini. Sema sasa nikaona sio vizuri mimi kuchukua ile peke yangu kwa sababu niko na wenzangu. Ujue umeona kama sisi ma striker, yani mpaka unafunga wewe kwa sababu wenzako, backup ya wenzako. Mimi nikatoa Assist nini?
Assist.
Mimi nikatoa 500,000 kwa ajili ya timu, 500,000 nikabaki nao mwenyewe. Ka enjoy. Watu wa Mungu sisi tunajua tuishi nguvu Isaya. Mpira umetusaidia mambo mengi kaka sana.
Sasa kama Mtibwa atafika dau, mimi nataka nifahamu sasa hivi tutarajie kukuona labda ligi daraja la kwanza katika mzunguko huu wa pili.
Wakifika mimi naenda kaka. Kama nilivyokuambia, mimi ndo nimechagua mpira, mimi sina mchongo mwingine blaza zangu. Kwa hiyo akifika mimi naenda. Yaani mimi nimechagua mpira, sina mchongo mwingine wote. Kwa hiyo kama akifika hela mimi naenda nacheza kwa sababu mimi nacheza mpira nipate hela, nakwambia tena kauli sio nipate umaarufu. Mimi maarufu tayari. Yaani mimi nishakuwa maarufu. Bado kupata hela.
Na zitakuja.
Na zitakuja inshallah heli. Kabisa.
Sisi tunakuombea bwana uweze kupata timu na tunataka tukuone kwa sababu watu wengi ambao wewe unafanya maelekezo yako, unacheza huko unatoa maelekezo, watu wengi hawajawahi kukuona unajua kwenye ligi.
Kabisa.
Kipindi hicho labda Azam haijakawa, watu hawajafuatilia sana.
Kabisa. Yeah.
Bwana shukrani bwana.
Poa baba sana.
Haina noma. Bwana, tuko na Mashaka Pogba ambaye alikuwa ametoka mazoezini bwana Garden na tumeweza kuzungumza naye kwa sababu tumesikia tetesi ya klabu ya Mtibwa Sugar ambayo inashiriki daraja la kwanza ikiwa katika kiwango bora ikitaka huduma ya mshambuliaji huyu bwana. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.